Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria Return of Champion wameweza kushuhudia safari hii kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, wameweza kurudi moto baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wakiweza kushuhudia kwa raundi 6 wakiweza kuondoka na pointi kwa kila mchezo, kitendo ambacho kimekuja kuwashtua wapinzani wao. Hapa nazungumzia wekundu Msimbazi. Kwa siku ya jana walikuwa na kikao chao, lakini kikao chao unaambiwa kwamba mazungumzo makubwa yalikuwa yakiweza kuhusishwa na klabu ya Yanga, kitendo ambacho kimekuja kuzua maswali mengi. Kikao kilikuwa ni cha Yanga ama kikao kilikuwa cha Simba? Lakini tuachane na hayo bana. Unafahamu kwamba kuna story kubwa ambayo sasa hivi inaenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na golikipa wa Yanga. Hapa nazungumzia golikipa namba 3 Ramadhani Kabwili. Unafahamu kwamba sasa hivi amekuwa aonekani na klabu ya Young African, hususan kwenye viwanja vya mazoezi pamoja na timu inapokuwa ikiweza kucheza kwenye viwanja tofauti tofauti, kwenye mechi tofauti tofauti, amekuwa aonekani kwenye sehemu ya benchi la klabu ya Young African, kitendo ambacho kimezua maswali mengi kwa mashabiki wa klabu hiyo, huku golikipa huyo anazungumzia Ramadhani Kabwili akiweza kuhusishwa kwa sababu eti ninazungumzia kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakimzungumzia golikipa Ramadhani Kabwili na skendo ambayo sasa hivi imekuwa akihusishwa nayo, japokuwa bado hajadhihirishwa kwamba skendo hiyo ni ya kweli ama ni taarifa za kimitandao watu wametengeneza kumchafua, ama ni kweli ambacho kinazungumzia kwamba kuna video za faraga za golikipa Ramadhani Kabwili zikimuonesha akiwa faraga. Kwa hiyo maybe watu wanasambaza ama ni kweli video hizo zipo. Sasa kama ni kweli basi huenda klabu ya Young African huenda ikaachana na golikipa huyo kwa sababu ya kitendo hicho ambacho kinahusishwa nacho. Kama sio kweli ataendelea kubaki na kikosi hicho, na kama ni kweli kwa sababu Yanga ni klabu kubwa na pia kuna wadhamini pale kama GSM, kumbuka ile ni brand, kwa hiyo ukichafua brand siku zote mambo yanaharibika. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa hivi hawajatoa statement yoyote. Ukiweza kuangalia pia na kutoonekana kwenye kikosi hicho kimeweza kuleta maswali mengi kwa mashabiki wa klabu ya Young African, wakiweza kujiuliza kwa nini goalkeeper Ramadhani Kabwili sasa hivi haonekani na kikosi cha klabu ya Young African. Je, ni kutokana na skendo hii ambayo imeenea kwenye mitandao ya kijamii ama ni kitu gani ambacho kinachomfanya goalkeeper Ramadhani Kabwili asionekane na klabu ya Young African toka timu ya taifa ilipokuwa ikicheza kule Madagascar, ndio alipoweza kuonekana mara ya mwisho kwenye macho ya kamera, lakini mpaka sasa hivi golikipa Ramadhani Kabwili yeye mwenyewe pia hajazungumza chochote kutokana na hizi ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii skendo ambayo sasa hivi inatambaa kwenye mitandao ya kijamii kuzungumzia Facebook, Instagram, imekuwa ikiweza kusambaa sana na golikipa huyu wa Yanga. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, nini ambacho unafikiri kwamba nini ambacho kinamkuta sasa hivi golikipa wa Yanga Ramadhani Kabwili? Je, ni mgonjwa ama ni kutokana na haya ambayo yanaenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hizi vitu ambavyo vinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.